Crazy Rocket now available on PMBet.
Salama.
Umefanyaje?
Dakika zimemalizika salama.
Ulikuwa unaongea nini hapa?
Sikutegemea, yani sikutegemea kabisa.
Ukutegemea ndio uvue mpaka shati.
Nimechanganyikiwa sister.
Kwa nini uchanganyikiwe na mmepata ushindi?
Yani ushindi tumepata lakini sawa.
Ehe, lakini nini?
Siwezi hata kuongea, si niongee nini?
Ah, zungumza
Maana na furaha.
Yaani ushindi tumepata kwa taabu, yaani dua nyingi.
lakini dua nyingi.
Dua nyingi, mambo ya jipi.
Kwa hiyo ilikuwa inshallah hii.
Yaani wachezaji wanacheza, tafikiri kabla ya mechi walienda kukutana na wapenzi wao kwanza.
Kivipi?
Wamechoka, yani unajua mtu anacheza yuko nyumbani lakini yule wa mgeni amechangamka kuliko mwenyeji.
Hapo ehe.
Unaona?
Ndio.
Wachezaji wote wamechoka choka, wanaamka, yani haieleweki, yani mgeni anapoteza muda, baadaye wewe mwenyeji uchangamke, unaona mpira urushe na unazubaa. Kipindi cha kwanza kina Kapombe anafanya nini pale kina Kapombe? Mtu anaanguka sehemu yake pale. Mpira ni wa kwetu. Baadaye akachukua mpira arushe na anashika kiuno namna gani hivi?
Lakini tunasema kuna muda inabidi lakini mzigo ufike.
Yaani hivyo lazima punda afe mzigo ufike. Tunashukuru Mungu kwamba tumechukua pointi 3. Ila kesi chetu bado tunahitaji maboresho. Yaani tuna wachezaji wazuri ila hatuna wachezaji ambao wako tayari kuifia timu. Unaona? Ni wachache, wengi wamechoka.
Wamechoka. Si vijana lakini mlisema.
Ndio vijana kitu sasa waambiwe Simba inataka nini, wapambane, Simba inataka nini?
Hivi ndio Simba ya vijana. Hivi ndio Simba ya vijana. Ndio Simba ya vijana.
Ni vijana ndio damu changa lakini bado hawajajua wanacheza kwenye timu ya namna gani, wanatakiwa waambiwe Simba ni timu gani inataka nini. Unaona? Hebu angalia leo pale nili kama tunge draw. Jana tumecheza wenzetu tumewacheka kule. Tumewacheka timu kama Vunja Kuni. Leo tunge draw tungeweka sura zetu. Barabara kutoka hapa kama mtu anafika labda nyumbani kule hapaeleweki. Boda boda upandi, daladala upandi, kutembea nako shida.
Kabla ya goli hili la pili kufunga, lile goli la kwanza mpaka imefika dakika 90 na zimeongezwa. Nini kilikujia kichwani ulivyoona hii sare na ulikuwa huna matumaini?
Mimi of course ni sikuficha goli la pili alisikia niko hapo.
Ulikuwa ushatoka.
Nishatoka.
Ulikuwa unafikiria nini?
Nishakata tamaa, yani aibu, aibu unafanya nini sasa?
Ulikuwa unaanza jinsi ya kujibu.
Yaani sio jinsi ya kujibu, jinsi ya kutoka hapa kunafika nyumbani.
Na unakaa wapi?
Ndio kipengele. Mimi niko Serengeti tu hapo, sio mbali.
Serengeti. Lakini ulikuwa unafikiria natokaje?
Unafikiria fika hivi hapo.
Aibu unaificha wapi? Nani ulikuwa unamwazia zaidi mtaani?
Wanangu tu, washikaji.
Wa Yanga?
Washikaji zangu ni Yanga. Yaani wengi Yanga.
Kwa ulikuwa unafikiria namna ya kuwajibu?
Simu hapa unajua kabla ya mechi nisha post,
Kwa sababu wale wametoka sare, ukiona na sisi tumetoka sare.
kabla ya mechi nishaongea shombo, unajua tena. Kwa sababu baada ya hapo matapishi yako na yalaje?
Kwa ni chupu chupu leo.
Hatari dangu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Unamshukuru nani leo?
Ni Mungu tu, hamna mwingine.
Mungu tu. Kiwango cha SGR umekionaje leo?
Joshua Mutale amechoka. Na hisi hafai kuichezea Simba.
Amechoka.
Hafai.
Tumesema anakimbia kama treni ya umeme.
Atuache uongo. Hafai. Yaani Joshua Mutale bado kuichezea Simba yule.
Leo hafai. Bado.
Sio level ya Simba, yule level ya EF.
Nani?
EF.
Ihefu.
EF.
Joshua Mutale.
Sio Simba yule, hapana.
Level za Ihefu.
Yaani Simba imemkataa.
Asante sana.